Kama nilivyokuambia mpenzi wangu Aisha, nina mpango mzuri sana katika mapenzi yetu, na mpango huo kwa kweli ninaamini kabisa kwamba utaufurahia hata we mwenyewe, kwa sababu huo mpango unahusisha kwamba tunataka tuondoke kabisa kwenye huu mji wa Mwanza tuenzetu Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam nimeandaa makazi mengine na ile nyumba ambayo ninaishi ninataka kuiuza. Nadhani kuna siku moja nilikupitisha tu nje ya nyumba yetu ukaona tu, na ile nyumba nilitamani tuishi pale, lakini nimeona niiuze tu ili twende tukaishi Dar es Salaam.
Mpenzi wangu, mimi naona tu mpango uko vizuri. Ni mpango uko sawa tu. Ninakutegemea tu wewe. Kama siku ukiwa tayari umeshaiuza nyumba, basi tutafanya mchakato huo tuondoke. Na mimi niko tayari kwa kweli, siwezi kapingana na wewe maana ninapinganaje na mipango ambayo ni thabiti kama hivyo? Yaani iko sahihi, imenyooka, iko ni mstari, na hilo jambo umeniambia kwa muda mrefu, na kwa kweli mimi moyoni mwangu nimetafakari, nimeafiki pia tukaishi da, na naamini ukiuza hiyo nyumba kama Dar es Salaam tayari una nyumba, itakuwa ni mtaji mmojawapo kwangu. Naamini uliwahi kuniambia pia unataka kunifungulia biashara na sasa tutafikia malengo yetu mpenzi wangu.
Cha usiku, nimekuita hapa sio kwa jambo lingine zaidi ya kutaka kuokoa mali zako. Unajua mimi nakuonea huruma sana, tangia penzi letu lilivyokufa sijisikii vizuri, na ndiyo sawa, una haki ya kuchagua yule unayempenda wewe, lakini sasa nikiona mali zako zinaharibika mi naumia. Unayekuwa naye sasa hivi kwenye mapenzi au mme wako hakutakii mema, na aliingia kwenye mapenzi na wewe kwa tamaa ya mali tu. Sasa naona mali zako zinataka kuteketea, na nimekuita hapa ili niweze kukupa ABC ili uelewe nini kinachoendelea.
Usije ukaniita hapa kwa ajili ya kunipotezea muda mzee Komba. Yaani tafadhali sana, mimi unajua nakuheshimu. Sawa, ndio ulikuwa unanipenda na ulihitaji kunioa. Baada ya mke wangu kufariki ukasema unahitaji sana kurudi kwenye mahusiano na mtu ambaye anajitambua na ana maisha yake, anafanya kazi kwa juhudi na ana heshima, na ukasema mimi na heshima unaweza kawa na mimi. Okay fine, lakini sasa haikuwezekana Komba. Sasa unaweza kuendelea tu na maisha yako kuliko kuja kutafuta tafuta namna ya kuweza kuniharibia mimi mahusiano yangu sasa hivi naendelea nayo, na ukizingatia kwamba ndoa yetu hata haina muda mrefu, ndo kwanza tuna miaka 2 sasa. Naomba please bwana tuache, hata mtoto hatujapata. Naomba basi tuache kwanza, tupambane na maisha yetu bwana Komba. Sio vizuri hivyo unavyotaka kufanya. Kwani wewe hapo unavyoona unachokifanya ni sahihi?
Kabla ya kukasirika cha usiku, nipe muda kidogo niongee, nikuelezee nini kinachoendelea. Usikasirike kwanza.
Okay Komba, ngoja nikupe muda nikusikilize. Okay, unataka kuniambia nini?
Asante sana cha usiku kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Sasa iko hivi, Kimaro ambaye ni mme wako, ni rafiki yangu mimi wa karibu sana, yaani ni mshikaji wangu sana na ni muda mrefu sana. Ana mpango wa kuuza nyumba ile na kuuza gari ile ambayo umempa. Unajua Kimaro, mi najua kabisa kwa sasa hivi hana kazi yote na una mpango wa kumpa mtaji, hata hilo pia aliniambia. Sasa vyote hivyo nataka kukusanya, yani umpe mtaji, auze gari, auze nyumba, alafu then aondoke zake, maana ana mwanamke mwingine anaitwa Aisha. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja, yule sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Ni bora sasa umwekee mtego, wewe mwambie kwamba unasafiri, alafu hiyo nyumba mimi nitasema nainunua, alafu siku akija pale nyumbani wakati anataka kunionyesha ile nyumba, then ndipo hapo utamgundua nini anachokihitaji. Ila weka mtego ili umgundue wewe mwenyewe, isiwe ni mimi tu ndo nakuletea maneno kama umbea.
Kweli ni kweli Kimaro anaweza nifanyia hivi? Na wasiwasi lakini wanaume ndio sio wa kuaminika, lakini hebu ngoja kwanza nifuate njia yako. Kwa hiyo una mpango gani? Unataka ufanyeje fanyeje? Hebu rudia tena hapo mwishoni maana nataka nichukue hiyo vizuri.
Hapa saizi mikakati yangu ishakaa sawa, nikusubiri tu mke wangu arudi nione namna gani ambavyo tunaweza kuchekechana.
Oh, mume wangu kumbe umesharudi. Oh, okay. Maana uliniambia kuna mizunguko mizunguko mingi. Naona ghafla umeshafika mapema.
Ni kweli mke wangu nimewahi kurudi, hata mimi mwenyewe nimetekewa. Mbona na wewe umewahi kurudi? Kwani leo kazini imekuwaje imekuwa mchana mchana?
Usijali mume wangu, twende tu ndani. Nitakupa story nzima ya siku ya leo maana kuna jambo ambalo linataka kutokea ni zuri sana na litakufanikishia hata wewe mambo yako. Twende tu sebleni tuzungumze vizuri. Tuingie tu ndani baby.
Yaani da, sitaki kuamini kwamba cha usiku kakubaliana na plani yangu. Kwa kweli kumbe na mimi niko vizuri katika kuelezea mambo na nimeelezea kitu kimeeleweka vizuri na plani imetulia. Sasa Kimaro kaingia kwenye mikono yangu na amezama kwenye 18 zangu, hatoki hapa, hawezi kuniharibia penzi langu tokea wakati ule. Nateseka eti kwa sababu mimi ni mtu mzima, eti yeye ni kijana kijana, eti sasa anaweza akachukua mpenzi wangu kirahisi namna hiyo? Yaani haiwezekani.
Nilipambana kweli kweli kumpata dada huyu cha usiku. Ana mali zake, ana maisha yake, anajitambua. Afu mpumbavu mmoja tu mwenye plani zake za kitapeli malaya anampata tu kirahisi rahisi. Sasa ndo nimemtia nguvuni, atakiona cha moto sasa.
Mume wangu, kama nilivyokuambia kwamba tukiingia ndani nitakwambia kitu cha msingi sana ambacho pia kitakusaidia wewe pamoja na mimi. Ni hivi, unakumbuka tulizungumzia kuhusu swala la mtaji, kwamba nitakusaidia kuhusu mtaji eh?
Ndasahauje kitu cha msingi kama hicho mke wangu? Ni cha msingi sana hicho, kwa hiyo siwezi kusahau, nakumbuka sana.
Yes, sasa kile kitu kimefanikiwa mume wangu. Ni hivi, leo hii, yani sasa hivi hapa natakiwa niondoke tena nirudi ofisini. Hapa tu nimekuja kukuaga. Nina safari ya dharura ambayo imetokea na ya siku mbili. Hiyo safari inaanza leo kuondoka, kesho nafanya kazi na kesho kutwa nitapata pesa nzuri sana, takriban kama milioni 20 mpaka 30 hivi katika hiyo safari yangu. Kwa hiyo nikirudi nakupa hizo milioni 20, kama hata kama itakuwa chini ya hapo, lakini nitafuta hela nyingine nitakuongezea iwe milioni 20 ili ufanikishe jambo lako la mtaji na sasa uanze kufanya majukumu yako vizuri, usishinde tena hapa nyumbani. Sijui unalionaje hilo mume wangu?
Yesu na Maria na viumbe vyote vilivyoko huko juu nawashukuruni sana. Jamani, mke wangu utakuwa umenitendea jambo la maana kweli kweli. Na mafanikio sasa naanza kuyaona kabisa. Yaani tutaenda juu. Hey, na hutaamini macho yako.
Aisha jamani, mbona umenisimamisha huku pembeni? Hii ni jambo litakuwa nyeti sana eh? Sasa kwani nyeti kidogo? Wewe je ni naye? Yaani ni hivi ile jambo letu nilikuwa nakwambia lile langu mimi na Kimaro kuondoka zetu kwenda Dar es Salaam kwa miada linaenda kutimia. Yaani hivi karibuni hivi ameniambia. Yaani hapa nipo nasubiria simu yake. Sasa sijui itakuwa karibu lini, maana ameniambia ndani ya hizi siku mbili hizi atafanikisha. Sijui, maana anataka kuuza nyumba yake, anasema kuna nyumba yake moja hivi iko maeneo ya katikati ya mji pale. Yaani wewe, nina raha je, ni mwenzenu nitaenda kuishi da.
Rafiki yangu, kama tulivyozungumza basi, tukalifanikisha basi ile jambo, maana naamini leo tusipite basi, maana kesho mimi nataka nikimbie Dar es Salaam mara moja. Naomba basi twende nyumbani ukaiangalie nyumba, ukaangalie na mazingira, ukaangalie na gari pale, maana gari nimeliacha pale pale liko kwenye parking, na utaliwasha, utalitoa, utaangalia nini kama unakuja na fundi wako au ni wewe mwenyewe ni unajua magari, maana uliniambia unajua magari vizuri. Basi twende tuongozane tukaangalie vyote hivyo ili unitumie pesa, then basi jambo liishe.
Tuweze tukaenda tu moja kwa moja twenzetu, maana unajua tuna pesa mfuko wa shati. Yaani chapu tu mimi nakuhamishia kwenye akaunti yako, jambo linaisha hilo.
Yaani mbona wazimu kweli ameamini kweli mimi nasafiri. Yaani kweli hana akili timamu kweli, yani hata sitaki kuamini. Yaani nimetoka tu nje kidogo nimejificha sehemu nashangaa huyu anatoka. Da? Yaani kweli anataka kunitapeli. Haya, ngoja tuone mchezo wake anafikia wapi na yeye. Ehe, watu waone mtego wangu kwanza, utatiki au hautiki? Maana mtego wa Komba huu na uamini utakuwa vizuri huu.
Sasa wewe mzee Komba, ingia ndani, nimeshafungua mlango. Wewe endelea kuangalia nyumba, nenda chumbani, nenda sebleni. Na nyumba ndani kwa bahati nzuri ni kwamba ina kila kitu, vitanda, makochi, kwa bei yako ambayo tumekubaliana na ile ambayo ukasema utaniongezea. Kwa kweli mimi tu naomba nikuachie na hivyo vitu ndani vyote pamoja, sitaki hata kuvibeba. Kwa hiyo usijali, angalia huko ndani we, ukimaliza nitakukuta hapo sebleni umekaa zako, tutaendelea kujadiliana mengine. Acha mimi niongee na simu mara moja hapa, maana simu ina vibrate mfukoni hapa, ngoja nimsikilize huyo mtu mara moja.
Okay, sawa, haina tatizo.
Alo mpenzi wangu Kimaro.
Halo mpenzi wangu, afadhali hata umenipigia kwa kweli. Nafurahi sana kwa sababu unajiongeza. Sasa sikiliza, tayari ile jambo limeshakamilika. Wewe sasa hivi nenda nyumbani kajiandae, andaa vitu vyako kabisa, kila kitu. Kesho tunaondoka zetu tunaenda Dar. Yaani sitaki hata kubaki hapa tena. Kesho asubuhi tunaondoka. Kwa hiyo mimi nitakuja kulala kwako. Wewe nenda kaandae kila kitu nyumbani kwako, fungasha kila kitu, weka tayari. Kama unaweza pia kutafuta kirikuu au ni nini ambayo itaweza kusafirisha, ongea nao na bei kabisa, mimi nitakutumia pesa utalipa. Alafu wewe fungasha kabisa kila kitu, alafu sasa nitakukuta hapo, tunaondoka zetu. Yani nakuja nyumbani nitakukuta hapo, alafu tutajadiliana mengine zaidi. Lakini jambo limeshakubalika, kila kitu kimeshatiki, wewe jua kila kitu kimeshafanikiwa na kuja.
Oh yes. Yes, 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 yes. Oh yes. Sawa bibi, ngoja niende fasta fasta nikajiandae. Yaani da, yani siamini hata masikio yangu nayoyasikia kwa kweli.
Sasa cha usiku nadhani unaweza ukaniamini sana ninachokwambia. Si unamsikia toka nje jinsi anavyoongea na simu eh? Ndio hivyo sasa nilivyokuwa nakwambia. Yaani ameshaandaa plani yake kabisa. Anataka kukupiga wewe ili asepe zake. Sasa si unaona anaongea na mpenzi wake hapo nje. Nadhani hilo tayari ushajiridhisha mwenyewe.
Yaani ngoja aingie ndani sasa ndo atakiona. Oh wow. Oh yes, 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 yes. Yani Jenny mwenzio nina raha. Yani ile jambo leo nilikuwa nakwambia sasa. Ndio nimetoka kuongea na simu sasa hivi hapo na mpenzi wangu Kimaro. Tunaondoka zetu kesho. Wala hata sio siku nyingine tena huko mbele, sijui siku mbili, sijui hakuna. Kesho. Jambo lishakubalika, jambo lishatiki huko, jambo swafi.
Hongera sana rafiki yangu Aisha, nina furaha kwa ajili yako. Jamani, maisha yanaenda kuwa mazuri sasa. Hongera sana. Na mimi sasa nitaanza kusafiri safiri kidogo kwenda mikoani kuja kusalimia eti. Aya, rafiki yangu Aisha, ngoja basi mimi niwahi nyumbani pamoja nikaanza kuandaa vitu. Si unajua tena mambo ya safari.
Mtume roho yangu. Mke wangu kumbe upo. Haujasafiri.
Yaani wewe ngedere mwitu kipurunyu mabwinyo ulizani kwamba utaniweza eti kirahisi tu. Sasa kwa taarifa yako ndio umeshagonga mwamba hivyo, umegonga ukuta. Mbio za sakafuni unajua kabisa jibu lake zinaishia kwenye ukuta. Na umekimbia sakafuni sasa umeishia kwenye ukuta. Janja janja yako kuishi kabisa. Rafiki yako huyu hapa ameniambia ukweli wako wote. Unataka kuuza nyumba, unataka kuuza gari yangu, eti muondoke zenu muende na mpenzi wako. Na unaongea hapo nje kabisa na kusikia huko ndani vizuri kabisa, unapayuka hapo kwenye corridor. He, unajiachia kabisa ukijua mwenzio ukaenda chumbani sijui kuangalia vitu gani huko wapi nini nini. Kumbe kaisha sebleni hapa yuko na mimi. Sasa sikiliza wengedere, ugeuke nyuma hapo hapo. Huo mlango unaoona hapo nyuma ulioingilia huo ndio huo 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 wa kutoka kichwa chako na kuondoka zako kupotelea huko huko, nisikuone tena. Uende kwa mpenzi wako, uende porini, uende kuishi kwenye maji kama mamba, uende kuishi baharini kama papa, utajua mwenyewe. Potea zako huko.
Yaani mzee Komba kweli hadi wewe rafiki yangu kweli ndio umekuja kunigeuka kweli? Kumbe yote tulikuwa tunaongea kweli, kumbe ilikuwa ni janja janja yako kweli, umenitegeshea mtego. Ah, I see.
Bahati nzuri cha usiku kazungumza Kiswahili fasaha kabisa, tena Kiswahili cha Unguja. Bwana wewe, geuka nyuma, mlango unauona huko, si utoke.
Mtoka hapo bwana. Mtizame na komwe lake lilivyomchongoka, utazani treni ya kuelekea nani saa 11 Dodoma. Toka bwana. Ah. Unamshanga shanga nani, unamtolea macho nani hapa? Mimi bibi yako. Nenda kule kangaika na kipenzi chako kumkaanze maisha upya. Muone kama pesa zinatafutwa kirahisi.
Da, hata siamini kwamba nimeyakanyaga.
I'm very stupid. I'm very foolish.